Kwa sasa focus yetu iko kwa South Sudan. Kwa sasa tuangalie Tanzania. Wakati wa Tanzania utafika, tutajipanga tu. I've seen a lot of talents so far. South Sudan, they have good players. Uganda, they have good players. Tanzania, Uganda, also Kenya. I just wish that we could have like a CECAFA Select, which can go and compete maybe against COSAFA or UNAF to showcase the quality that we have in Central Africa, Eastern Central Africa Association. So the growth is really impressive, and we just need to put our heads together, all stakeholders, and embrace women football and support them, because there's enormous talent in these ladies. So if they are supported well enough, even more than the men, then I'm sure very soon we will conquer the world, if not all Africa. And I think we have 19 players, and this tournament we play after each 2 days, so it is wise to give all the players opportunity to play. So yes, we might see another rotation against South Sudan. Maumbile ya wachezaji wetu inawaruhusu kubadilisha mfumo fulani fulani ndani ya mchezo. The squad depth at the moment it is not satisfactory because we still have some players who played last match and they played also today. So it means that the squad depth is not enough. Kenya goalkeeper, Uganda tuko na goalkeeper pia wanacheza huko. Mtarudisha kongole makocha wale wananoa magolkeeper kuanzia kwa shule. Wanafanya kazi nzuri sana na inadhibitisha kwamba ile muda wanapatia wasichana na yale mafunzo ambayo wanawapatia ni dhihirisho ya kwamba wanafanya kazi nzuri. So tunazidi tu kuwapatia nguvu ili waweze kuendelea kunoa hawa magolkipa na tuweze kuwaona hata wakicheza katika ligi zingine kubwa zaidi, na pia kuendeleza vilabu zile wanachezea nje ya nchi na hata ndani ya nchi na kuwakilisha Afrika kwa ujumla.